Aya. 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 Aya.
Usually I don't talk about it much, but what I wanted to explain to you is that I have what is called acoustic schwannoma. This is a non-cancerous growth that's at the back of my brain. And what happens is, for example, every human being has 5 ventricles. If you show your hand, there are 5 ventricles come streaming from the back of every human being. And my acoustic schwannoma presses against my third ventricle, which controls the nerves on the right side of my face. So this is what caused the right side of my face to get paralyzed. So it's not what people always assume is Bell's palsy. It's not really Bell's palsy, which is a different form of temporary paralyzation. It is an acoustic schwannoma. So this acoustic schwannoma, I think it's a genetic condition from my mom's side, and it doesn't affect everyone in the family, but certain family members would get, maybe 1 in 5 family members would suffer from acoustic schwannomas. Some of the misconceptions people have about me is that I'm an 18-year-old boy living in my father's house. I'm actually turning 40 years next year, and I am happily married for 7 years.
Ai, wa Kenya, hata kama hatuna utu. Yaani tayari mshaanza kutusi yule kijana Raila, yule Junior. Sasa mkifanya challenge kutumia face yake, si kupenda kwake yeye kwa vile jamani, eh? Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Eh? Na hata kama si wewe, kesho utakuwa na watoto jamani. Eh? Huyu kijana amezika tu babake juzi. Tayari imeanza kumuingilia kutumia face yake. Eh? Surely. Ah, we are stooping too low bana. That is so wrong. Imagine aende kwa social media alafu apate mna mock sura yake. Kwani ametaka kuwa hivyo? Si ni juzi tu tumezika baba yake. Tena tayari imeanza kutusi huyo kijana. Na ni kijana wajua hayuko politically, hayuko sana. Sasa tunamuuliza nini surely? Ni nini tunauliza huyo kijana? Unachukua tu kamera yako unaanza kuimitate face ya yule kijana. Ah! Hata kama si ni wanyama, tusiwe, hata sometimes animals wanakuwa na huruma kidogo bana. Let's not do that. That's too bad. Hiyo ni mbaya bana.
Aya. Aya.
Nimeona katika social media watu wengi walikuwa wana imitate kijana wa Raila Junior vile alikuwa anaongea na mdomo wake umekaa kando. Wacheni nimwambie, kuko kitu moja nyinyi mlifanya hiyo mambo yote. Nitamwambia hiyo kijana si kupenda kwake. Ugonjwa unaweza kuta mtu yeyote katika dunia. Mtu yoyote anaweza gojeka na si kupenda kwake. Watoto wake wanaweza gojeka au mtoto wako anaweza gojeka na si kupenda kwake. Lakini nyinyi mlimdhihaki mkimwangalia vile alikuwa anaongea wakati wa mazishi ya baba yake. Wacha nimwambie, kuko na Mungu mbinguni. Nyinyi mumemdhihaki sana, mkiangalia na mkisema na mkiirritate watu wengine vile alikuwa anaongea. Wacha nikwambie, hiyo mambo yote inaweza, Mungu anaweza rudisha hiyo mambo kwako kwa nyumba. Hata ikiwa si wewe, inaweza kuta ndugu yako, inaweza kuta dada yako, inaweza kuta mtoto wako ule hujazaa, ule mtoto utazaa, akae vile ulifanya, vile ulifanya. Mungu amfanye hivyo ndio usikie uchungu wa mama ya Junior. Bibi ya Raila si kupenda alipenda bwana yake amwache, si kupenda alipenda watoto wake, mtoto wake akuwe na hivyo, na hakutuma barua kwa Mungu ate mtoto wake akuwe namna hiyo au baba bwana yake aende.
Lakini nyinyi mnamdhihaki Junior na mnamwambia vile alikuwa anaongea, na mkanya kama mtu wa Mungu vile mnafanya, namwambia wengi wenyu watazaa watoto wakiwa namna hiyo, na Mungu ata make sure mumesikia uchungu vile mlikuwa mnafanya, kwa sababu hakuna mtu anapenda bwana yake akufe, hakuna mtu anapenda mtu wao akufe, hakuna mtu anapenda mtoto wake akuwa namna hiyo. Lakini nyinyi nimemwangalia na huzuni namna hii, nikashindwa. Angalia huyu kijana nitamwekea hapa, muangalie huyu kijana nitamwekea hapa, vile ana irritate, ana imitate vile Junior alikuwa anaongea wakati wa mazishi ya baba yake. Nimesikia uchungu, uchungu, nimechomwa katika uchungu, nimechomwa na vile alikuwa na si yeye, watu wengi walikuwa nasema namna hiyo, lakini nimemkanya. Siku moja hautajua utazaa mtoto akuwe namna hiyo. Sijui ni kutoroka utatoroka, sijui ni kumuua utamuua, lakini Mungu anasema mimi ndiye baba wa wajane, mimi ndiye Mungu wa watu wale wa mamachwa na baba zao na mama zao. Mchunge sana mtu akifanya kitu asimudhihaki Mungu, kwa sababu Mungu si kama binadamu.
Aya. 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 Aya.
Kuna huyu sasa amejoin pamoja na mtoto wake kukejeli Odinga Junior, mtoto wa Raila. Yani uko tu comfortable, mama mkubwa, uko tu comfortable, una kejeli someone who is ako na disability. Do you know you guys mnafunza watoto vibaya? Na mama kama hao mkiwaambia utapata anasema achana na mtoto wangu, zaa mtoto wako. Okay fine, mimi nizae wangu nimfunze vizuri, alafu akuje next akutane na wako mwenye umemfunza takataka. Like seriously. Unajua niliona clip fulani where walikuwa ma Gen Z, they were five men. Na kuna mmoja akamwagilia mwenda wazimu maji. And you know huyo that mad person hakukuwa anasumbua, that mad person was walking. Alikuwa tu anatembea kwa barabara just because they wanted content. Eh? This person akachota maji mbio akaenda akamwagilia huyo mwenda wazimu. The mwenda wazimu didn't look at them. Aliendelea tu na safari, hakuwaangalia, hakujibizana, aliendelea tu na safari na hakuongeza mwendo. This is the kind of generation enye watu wanalea. Imagine that person is a parent, anafanya hivyo. Una expect afunze nini mtoto? This is so weird. Manze imeniuma vibaya sana. It is so painful. We don't have to do this. Uh-uh.
I know bana.
Not
Hai.
Kenyans are sick.
Wadau. Wadau.
Na najua for a very long time wakati wa kupass kwa Right Honorable Raila Amolo Odinga mpaka sasa Kenyans wamekuwa wakicondemn zile sheria ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto aliziassent.
Naam. Naam. Naam.
Lakini trust you me, after what we are seeing and what we've seen for a while katika mitandao, we need regulations. Of course you might not agree with me, but to whom much is given, much is expected.
Naam.
Watu wengi wana tabia ya kuzungumza na kufanya vitu pasi na kufikiria, lakini sheria zinavyotungwa na kuletwa kama the amended cybercrime laws and the updated law protecting persons with disabilities, unakaa unajiuliza, kwa nini tunafungiwa?
Naam. Naam.
Kwa nini tunakuwa regulated? Kwa nini
Kumbe nyinyi ndo mnatupeleka pale.
exactly?
Because that is inhuman, it is humiliating, it is disrespect of the highest order. So nimeona Kodhe pia amejoin your fight.
Naam.
And we are calling upon all those pages ambazo zimemock na kumimic Raila Junior zikuwe banned, zifungwe, zitupiliwe mbali. What are we teaching our children? Okay, what do you want to achieve by that? Just ask yourself that question.
Alafu ukifanya vile, do you know the story behind that look?
Yeah.
Alafu huyu ni mtu ambaye msimuone mkamuona tu vile yuko mkadhani eti ni mtu mnaweza mfanyia madhila, mnaweza mfanyia vitimbi, visanga.
If he comes after you, utakuja kulilia Wakenya kwamba oh, tunaonewa.
Wow.
Unaonewa aje na wewe mwenyewe ndo unakuwa mchokozi? For heaven's sake.
Alafu mtu hajakukosea, mtu hajaku
Let's stop it, guys. Ana mourn saizi, Alafu unamwongezea mzigo mwingine. It is not proper, guys, it is wrong.
Sad. It is so unfortunate.
Guys, I think we deserve that law that William Ruto signed that day.